Zote, heshima zote, mamlaka yote, ukuu na uweza na nguvu, maana vyote hivi vinatoka kwako. Tumekusanyika katika hema hii mbele ya madhabahu yako takatifu ili kukufanyia ibada takatifu, ili kukushukuru kwa ajili ya upendo wako usiopimika wala usioelezeka kwa maneno yetu ya kibinadamu. Lakini kutoka ya mioyo yetu, e Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu iliyofunuliwa katika Yesu Kristo mwanao pekee. E Baba, tunakuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu ukatufunulie haya yawe halisi katika maisha yetu. Tusisome na kusikiliza habari za Yesu kama hadithi, bali tujue na kuamini hakika ya kwamba tukio hili ni kweli, kwamba Kristo alikufa na kwamba alifufuka na kwamba alipaa kwenda mbinguni na kwamba atarudi kwa ajili ya hukumu ya walio hai na waliokufa. Neema yako itusaidie kuelewa na fumbo hili ili tupate kukugeukia wewe, tuishi sawasawa na mapenzi yako kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, aliyeshinda kifo na mauti akafufuka, naam yu hai hata milele na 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 milele, hana mwisho, milele na milele na milele, anaishi, yu hai milele na milele, milele yote, milele yote, milele yote. Yesu yu hai. Tunakushukuru. Tujalie kulielewa fumbo hili. Ni fumbo la imani. Akili zetu hazitoshi, tunapungukiwa na maarifa. Ni imani pekee inayoweza kupokea tendo hili. Tujalie sisi wa Kibamba tuwe sehemu ya wale watakaopokea na kuelewa. Kusanyiko hili kubwa namna hii isiwe bure Bwana, liwe limekujua, liwe limekuelewa, liwe limekupokea na likapate kuishi na wewe. Yesu Kristo mwana wa Mungu, usikie kuomba kwetu sasa na hata milele. Na yule anayeamini apige makofi kwa Bwana. Piga tena kwa Bwana. Na kwa heshima ya siku hii tunayokumbuka kufufuka kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, nitaomba tusome tena ile injili ambayo tumepewa kama msingi wa kukumbushwa kwetu leo, sura ile ya 24 ya kitabu cha Luka na mistari 12 ya mwanzo. Hata siku ile ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa kaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote.
Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja naye. Hao waliwaambia mitume habari za mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama, akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastajabia yaliyotukia. Amen. Wapendwa washarika, naomba tuketi. Kristo amefufuka. Kristo amefufuka. Yesu Kristo amefufuka. Mpaka kule juu Yesu Kristo amefufuka. Amen. Ufufuko wa Yesu si jambo linahitaji sana msaada wa kulielezea. Hata kukusanyika kwetu kwa wingi namna hii leo inatosha kueleza kwamba sauti ile ambayo tumeimba, nasikia kuitwa na sauti yako, basi hiyo sauti ya ufufuko imeenda tangu nyumbani ikatuambia kwamba Yesu amefufuka. Amen. Hii imetosha kujieleza. Kwa hiyo hata tusingehubiri, bado hubiri la Roho Mtakatifu limefanya kazi na limeeleza kwamba kweli Yesu hayumo tena kaburini, kama ambavyo Injili ya Luka imeshuhudia kwamba hayupo hapa, amefufuka. Siku ya Pasaka ni kilele cha imani ya Kikristo. Ni kilele cha ufunuo wa imani ya Kikristo. Ufufuko wa Yesu Kristo ndio msingi wa wokovu wetu, ndio msingi wa imani yetu, ndio msingi wa ushindi dhidi ya mauti na kifo. Paulo anasema vizuri katika waraka ule kwa Wakorinto kwamba kama Kristo asingelifufuka leo tusingekusanyika hapa. Kama Kristo asingelifufuka, kuhubiri kwetu ni bure. Kama Kristo asingelifufuka, imani yetu ni bure, tena ni uongo. Biblia inasema vizuri sana, ni bure tena ni uongo. Kwa sababu kama Kristo aliyesema nitakufa na nitafufuka, alafu kweli akafa, alafu hakufufuka, wewe ungekuja kusimama hapa kuhubiri nini? Maana kuzaliwa, hata mitume wengine wote walizaliwa. Hilo tunakubaliana wote. Na sisi tulioko hapa tumezaliwa. Na kama ni kufa, hiyo ni hakika. Biblia imesema baada ya anguko, hakika kila mwanadamu mwenye mwili ni sharti ataonja mauti. Wote tutakufa. Nani anabisha? Hakuna. Hapo hamna ubishi, si ndio? Vijana wanasema hapo hamna ubishi. Kwamba tutakufa, hiyo ni hakika. Tutakufa wote. Mwanaume Yesu Kristo akaleta tangazo jipya kwamba na siku ya tatu nitafufuka. Waliokuwepo wakati ule, hata kama haijaandikwa, na hakika walisema ngoja tuone. Ngoja tuone, ngoja ifike hiyo siku. Huyu Yesu ajui maana ya kufa. Lakini tunaposoma ile Zaburi ambayo tumeisoma leo, Zaburi ya siku, Zaburi ya Pasaka, ule Mstari wa 17 anasema sitakufa bali nitaishi. Neno hili linatosha kutuonyesha kwamba Kristo alikuwa anauona uhai na uzima wake hata kabla hajafa. Kufa ilikuwa ni kupita, ilikuwa ni njia, ilikuwa ni unabii utimie. Kwamba imempasa kufa ilikuwa ni kutimiza andiko na ni kutimiza unabii. Lakini tangu Agano la Kale Kristo anaiona mauti haina nguvu kwake, na ndio maana anasema sitakufa. Wanaokufa ni wale ambao hawana imani katika Kristo, maana walio na imani katika Kristo wakifa tunasema wamelala. Ndio tofauti ya kufa kiimani na kufa kwa mtu asiye na imani. Kwa sababu kufa, tafsiri ya kifo ni uhai umeondoka kwenye mwili wa mwanadamu, ndio kufa. Ni mwisho wa uhai wa mwanadamu, ndio kufa kwenyewe. Sasa ile nafsi hai, ile pumzi ya uhai ambayo Mungu alimpulizia mwanadamu wakati wa uumbaji, Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Ule uhai unapoondoka ndio tunasema huyu mtu amekufa. Ndio maana tunapoleta wale walioitwa kutoka maisha haya tunasema mwili wa marehemu utaletwa nyumbani, utaletwa kanisani, utaagwa, utapewa heshima za mwisho. Haijalishi utapewa heshima ya jina gani, kama ni marehemu, kama ni hayati, kama ni vinginevyo, lakini kwamba wote uhai umeondoka, uhai umeondoka. Sasa Yesu akasema mimi sitakufa kama hao, mimi siku ya tatu nitafufuka. Si ajabu hata ule msafara uliokuwa unamfuata kuelekea Yerusalemu kwenye sikukuu ya Pasaka, si ajabu miongoni mwao walikuwa wanataka tu kwenda kushuhudia kwamba ni kweli atakufa na atafufuka. Lakini maandiko yanatushuhudia kwamba hata yule aliyekuwa akisimamia adhabu ya kuuawa kwa Yesu, yale yaliyotukia pale Golgota, akasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Luka anaeleza vizuri sana habari ya ufufuko wa Yesu Kristo. Na ili kuonyesha kwamba watu walikuwa wanafuatilia tukio hili, ndio maana unawaona wanawake wameandaa mafuta, wameandaa manukato, wamejipanga kwenda kaburini kuupaka mwili wa Bwana wao mafuta kama ilivyokuwa desturi yao. Hakuna miongoni mwao aliyekuwa anakumbuka kwamba Yesu alisema siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo wanaenda kama ilivyo desturi katika zamani zao, lakini inawezekana hata katika zamani zetu sisi yako makabila ambayo siku ya tatu wanaanua tanga, wanagawa nguo, wengine wanaenda kaburini, wanafanya wanayoweza kufanya. Hii inaonyesha kwamba tamaduni na makabila yalikuwa na hizo desturi miongoni mwao anapoitwa. Moja ya desturi ya Wayahudi ilikuwa ni kwenda kupaka mafuta. Na ndipo tunaona wanawake hawa wakielekea kaburini, tena wakiwa wanajadiliana, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe kubwa? Ni maswali wanayojiuliza, ni hofu walionayo, kwa sababu waliona siku ile alipokufa, alipowekwa kwenye lile pango, jiwe kuu lilivyowekwa mlangoni. Kwa hiyo wanakwenda, lakini wana maswali. Luka anaeleza Tukio la wanawake waliokwenda kaburini asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma, wakitarajia kumpaka Yesu manukato, lakini wanakuta hata lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi na mwili haupo. Na malaika anawashangaa akiwaambia, kwa nini kumtafuta aliye hai katikati ya wafu? Kwa nini kumtafuta aliye hai miongoni mwa waliokufa, miongoni mwa wafu? Na anawaambia mstari mfupi sana, hayupo hapa, amefufuka. Wanawake hawa ambao ndio wanatajwa kwamba ndio ilikuwa kundi la kwanza kushuhudia kwamba Yesu amefufuka. Mstari ule wa 4 anasema, ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo. Neno lipi? Wanajua pale kaburini, kwenye mlango wa kaburi kuna jiwe kuu. Sisi kama wanawake hatuna nguvu za kuliondoa lile jiwe. Kwa hiyo wanatembea, wanafadhaika, wana hofu, wana mashaka, watafanyaje ili wamfikie Bwana wao na kuupaka mwili wake mafuta. Wamefadhaika, wana wasiwasi, wana maswali yasiyo na majibu. Lakini malaika anawaambia, huyo mnayemtafuta katikati ya wafu hayupo hapa, amekwisha kufufuka. Ufufuko wa Yesu Kristo umeleta historia mpya katika historia ya dhambi. Umebadili mtazamo juu ya dhambi na umetuletea ufunuo mpya kwamba wale wote wanaomwamini Kristo aliye hai wamehesabiwa haki bure kwa imani. Wametangaziwa msamaha bure kwa imani. Wametakaswa bure kwa imani, na wamethibitishiwa kwamba kwa kumwamini yeye Kristo hata sasa wanao uzima wa milele. Ufunuo huu si rahisi kupokelewa, na ndio maana tunasema ni fumbo la imani. Malaika anapoufunua ufunuo huu anawathibitishia kwamba Yesu amefufuka. Na kufufuka huku si tukio la kihisia, sio jambo la kufikirika, bali ni ukweli wa kimungu kwamba mauti haikuweza kumshika Yesu kaburini. Ndipo wanawake hawa wanakumbuka, na malaika anawaambia, kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa kaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Anawakumbusha, anawakumbusha, kumbukeni. Na hawa ndipo wanakumbuka, ndipo ufahamu wao unarejea, ndipo fadhaa na mashaka yanaanza kuondoka, na ndipo wanaondoka kaburini, wanakuwa mashahidi wa kwanza kwamba Kristo amefufuka. Mashaka yameondoka, hofu zimeondoka, wanaondoka na ujasiri, wanaenda kuwaambia wanafunzi na wengine wengi kwamba sasa Kristo amefufuka kama alivyosema. Ndipo na wengine kina Petro na wanafunzi wengine wao nao wanaingia kwenye mashaka mapya, lakini Petro kama ilivyo kawaida yake akawahi kaburini kwenda kuthibitisha kwamba niliyosikia, niliyoambiwa Aliyoyasema Yesu ni kweli yametukia, ni kweli yametimia, ni kweli wanayoshuhudia wanawake kwamba Kristo amefufuka. Ndipo anafika kaburini na yeye anathibitisha kwamba sanda na vitambaa vyeupe vimebaki kaburini, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu ameshinda kifo na mauti na yu hai. Petro naye anajiunga na wanaoshuhudia kwamba Kristo amefufuka. Jina la Bwana na libarikiwe. Tunapoangalia masomo haya matatu, Zaburi, waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya 15, lakini na somo hili la mahubiri Injili ya Luka sura 24, tunaona maneno haya yamehusiana mno kwa karibu, na tena yote yakikiri kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Zaburi anasema, Mtume Paulo anaandika kwa Wakorinto, na Luka naye anashuhudia kwamba huyu aliyekufa akazikwa sasa amefufuka, hayupo hapa, yu hai hata milele. Kule kwa Wakorinto mstari ule wa 20 ndio unabeba kichwa cha somo cha kalenda kwamba ufufuko wa Kristo ni limbuko lao waliolala. Na tumekubaliana hapa kwamba wanaokufa katika Kristo hao ndio wamelala. Na Yesu Kristo anapoishinda mauti na kufufuka, yeye anakuwa limbuko la hao waliolala katika imani, waliolala katika Bwana, waliolala katika Kristo. Yeye anakuwa limbuko, anakuwa wa kwanza aliyefufuka ili awafufue wote wanaolala katika Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hivyo Mtume Paulo anasadifu kichwa cha somo akionyesha kwamba kwa kufufuka kwake Yesu Kristo, yeye amekuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa wengi watakaolala katika yeye, ambao Kristo anawaahidi uzima wa milele, na ya kwamba wote wafao katika Bwana watafufuliwa katika Yesu Kristo. Soma kule kwa Wathesalonike, ndipo anasema, ndugu zangu wapendwa, hatupendi msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wale wasio na matumaini. Kwa sababu ikiwa tuamini kwamba Kristo alikufa na akafufuka, vivyo hivyo na hao wanaolala katika Kristo watafufuliwa naye siku ile ya mwisho. Kwa kuthibitisha hayo, akamfufua Lazaro aliyekuwa rafiki wa Yesu. Jina la Bwana na libarikiwe. Akaonyesha mfano kwa kumfufua Lazaro kwamba hivi ndivyo nitakavyofanya siku ile ya mwisho. Wale wote waliolala katika yeye watafufuliwa. Hivyo ujumbe mkuu katika Pasaka hii, katika maadhimisho haya, tuseme kwamba Kristo ndiye limbuko la wote wanaolala katika imani. Ametufungulia mlango wa uzima wa milele kwa wote waaminio. Rumi 8:11, Paulo anazungumza hayo. Na hivyo ufufuko wake Kristo ni halisi, ni ahadi inayotimizwa kwa kufufuka kwake, ni ahadi iliyopita kwenye kifo, ni ahadi iliyofichwa nyuma ya mauti. Na ndiyo maana katika injili hii Mwandishi anasema, na wale wengine waliposikia habari za kufufuka kwake wakaona maneno haya ni upuuzi. Na Paulo anaandika kwenye nyaraka zake, anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Na wako watu wanapuuza tu. Anapuuza hata mambo ya neno la Mungu. Anapuuza mambo ya imani. Anapuuza juu ya msamaha wa dhambi. Anapuuza juu ya kifo cha Yesu. Kupuuza ni kudharau, kutokuzingatia, kutokuheshimu. Lakini asante Yesu, katika sherehe hii ya leo ya ufufuko wa Yesu tumepokea na wageni wengi. Kanisa limejaa na kutosha na kuenea na kufurika mpaka juu. Yaani si tukifurika tufuriki huku chini, tunafurikia kwenda juu. Wale ambao wako kule juu, hata Yesu akishuka sasa hivi nyewe mnakuwa wa kwanza. Yaani haya mafumbo ya imani kabisa. Wakapuuza habari za kufufuka kwa Yesu. Lakini wanafunzi, mitume wameungana, wanaendelea kupeperusha bendera wakisema Yesu amefufuka. Wanawake wanatembea njiani, wanaendelea kushuhudia Yesu amefufuka. Lakini wengi wamekuwa na mashaka, kama ambavyo wanawake wakati wanaenda kaburini, Biblia inasema walifadhaika kwa ajili ya neno hilo. Yamkini hata katika ibada hii wapo ama yupo mtu aliyefadhaishwa na neno. Kuna neno ameambiwa, kuna neno amesikia, na moyo wake umejaa fadhaa. Lakini mimi nataka nikutie moyo kwamba maadamu umeingia kwenye ibada hii na maadamu umesikia ujumbe wa kufufuka kwa Yesu, basi hilo neno halina nguvu tena kwenye maisha yako, kwa sababu Kristo amefufuka. Limbuko, sadaka, dhabihu ya kweli ameitoa kwa ajili yetu na kwa ajili ya waaminio. Mwingine ameambiwa tu na daktari, ugonjwa huu sio wa kupona, naye amefadhaika. Anasema mimi sasa ni wakufa tu. Zaburi anasema sitakufa bali ili nifanye nini? Niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Wewe unafadhaishwa na nini? Ni hali ya maisha imekupa fadhaa? Ukiangalia safari ya maisha unaiona ngumu, moyo wako umejaa fadhaa, hauna imani tena, hata ukiambiwa bado Mungu anaweza kukusaidia, na bado umejaa fadhaa, umejaa mashaka, umejaa hofu, una wasiwasi, hujui kesho yako. Lakini heri wale wanaolishika neno la uzima la ufufuo wa Yesu Kristo, maana katika kufufuka kwake ametuletea tumaini jipya, ametuletea imani thabiti, ametuletea matumaini kwamba wote wanaomtumaini yeye, tumaini jipya la ufufuko linaumba imani kwamba kifo sio mwisho, magonjwa sio mwisho, bali ni njia, ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Lakini wale wanaoishika imani katika Kristo Yesu wanalo tumaini ya kwamba magonjwa, kifo, mauti haitawatenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Waimbaji fulani wakaimba wimbo ambao huwa kila nikisherehekea Pasaka ninaukumbuka. Na wimbo huu unaimbwa hivi: Parapanda imelia Galilaya, yu wapi mkombozi amefufuka. Pande zote za dunia zashangilia, parapanda amefufuka, parapanda amefufuka. Kaburi liko wazi, liko wazi, malaika katoa jiwe katupa, na Yesu akatoka taratibu. Tuimbe tupige para para panda amefufuka, para. Malaika katoa jiwe katupa, na Yesu akatoka taratibu. Tuimbe tupige para. Waitikiaji mnaniangusha. Lakini hii yote inashuhudia ufufuko, jinsi ambavyo ulikuwa ndio habari ya dunia. Vijana anasema ndio habari ya mjini. Hii ni habari ya dunia, kwamba Yesu Kristo kaburi halikumzuia, kaburi halikumshika, mauti haikummeza. Ndiyo maana tuko hapa, ndiyo chanzo cha imani yetu, ndiyo uthibitisho wa tumaini letu, na ya kwamba Yesu yu hai hata milele yote. Ufufuko wa Yesu Kristo ni tukio la heshima, ni tukio la kihistoria, ni nguvu inayoendeleza uhai wa wale wote wanaoamini katika yeye. Na Zaburi anathibitisha ushindi huo, na Paulo anatafsiri kiimani, na Luka anasimulia ilivyokuwa katika historia ile. Wapendwa watu wa Mungu, Kristo mfufuka ndiye tumaini, ndiye limbuko la wote walio hai, kwa sababu ndani yake tumepewa mwanzo mpya wa uhai, tumepewa mwanzo mpya wa imani, tumepewa mwanzo mpya wa ushindi dhidi ya mauti na tumaini lisilokufa tena hata milele na milele. Mungu atubariki na alibariki neno lake, na tuenende tukitangaza kwamba Kristo amefufuka na yu hai hata milele, hayupo hapa, amefufuka. Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo amefufuka. Simama na ushike sadaka yako ya shukrani ya Pasaka. Waimbaji mkisogea hapa, tukimwabudu Mungu kwa ufupi, tunataka kuomba na kuileta dhabihu hii madhabahuni pa Bwana kwa mioyo ya shukrani. Na kama uko hapo ulikuwa hujapata bahasha, tafadhali, ninaamini mpaka umefika hapa ulikusudia kuja kumshukuru Mungu kwa ibada hii ya Pasaka. Tafadhali kwa njia ya wazee wa kanisa pokea bahasha. Niliambiwa zile za Pasaka zilipungua na tukasema tunaweza kutumia hata zile za Ijumaa Kuu, bado ni shukrani kwetu kwa Bwana. Haya ni maadhimisho, bahasha isikusumbue wala isikutoe kwenye uwepo. Kuna ambaye hajapata bahasha? Unaweza tu kupunga kabisa. Yaani hiyo sadaka yako ya shukrani ya Pasaka iweke kwenye bahasha. Kuna maana yake, kuna heshima yake, kuna upekee wake. Kwa hiyo vyovyote ulivyojiandaa weka kwenye bahasha. Weka kwenye bahasha mpaka kule juu. Mzee wa kanisa yuko kule juu, mzee Ayo anaweza kuwahudumia walioko juu, lakini pokea bahasha. Ukishaweka sadaka yako simama mbele za Bwana. Waimbaji tafadhali tumwabudu Mungu alafu tuingie kwenye maombi. Na kama unasikia kuja hapa madhabahuni, kuna vitu vyako unatamani Bwana afufuke navyo, kuna vitu unaona haviendi unavyotamani, kuna mambo unasukuma unaona hayasogei, Kristo amefufuka awe limbuko, limbuko, awe limbuko. Una hofu, una mashaka, unataka kusogea hapa madhabahuni, uwe huru. Unaweza kusogea tu, ama ukitaka kubaki kule nyuma uwe huru. Kwa hiyo tunaweza kufanya yote kwa utukufu wa Bwana. Waimbaji karibuni.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni kiu yangu, haja yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, maana ni kiu yangu, ni kiu yangu, haja yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu fike kwako, yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, maana ni kiu yangu, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane, nifanane nawe, nifanane na nifanye, nifanye Jesus kama wewe, nifinyange, unifinyange, Yesu, nifinyange, wakinitazama, wakuone, unifinyange, unifinyange, Yesu, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, Yesu, wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange, Yesu, unifinyange, nifanye kama
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uliyemfufua Yesu Kristo kaburini siku ile ya tatu na siku ya kwanza ya juma, uliyaona mashaka yetu kama wanadamu, lakini uliyaona mashaka ya wanafunzi wa Yesu waliokaa pamoja naye. Uliyaona mashaka ya wanawake wale waliokuwa wakienda kaburini. Uliona hofu na maswali waliokuwa nayo. Yamkini Bwana, nasi tumekusanyika katika kusanyiko hili, lakini mioyo ya watu wako imejaa mashaka, ina hofu na fadhaa, ina wasiwasi na maswali yasiyokuwa na majibu yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa njia ya ibada hii ambayo tumekukusanyikia katika ibada ya siku ya Pasaka, tunapokumbuka kufufuka kwake Yesu Kristo Mwokozi wetu, umjalie yeyote aliyeingia katika ibada hii yale mashaka aliyo nayo kwa sababu za taarifa mbalimbali alizopokea, taarifa za kuugua, taarifa za kuuguliwa, taarifa za uchumi, taarifa za kupanda kwa bei ya vitu, taarifa zisizomfurahisha moyo, taarifa zinazoleta fadhaa kwenye mioyo ya watoto wako. Yuko mtu ameingia kwenye ibada hii na anasema, mbona ibada inaisha Lakini mbona sielewi kitakachoendelea mara baada ya kutoka hapa? Mbona sioni taarifa yenye matumaini? Mbona sioni taarifa ya kunitia moyo? Lakini yuko kwenye ibada hii, lakini amejawa na mashaka. Mungu mwaminifu, umesema kwamba kwa kumfufua Yesu Kristo umetuletea tumaini jipya, umetuletea tumaini jipya, ili yule aliye na taarifa zenye mashaka, Yesu Kristo aliyefufuka ataondoa mashaka, ataondoa hofu, ataondoa wasiwasi, ataondoa magonjwa, atampa uzima, kwa sababu aliyefufuka ndiye Bwana wa huo uzima, kwa sababu aliyefufuka ndiye Bwana wa ufufuko, kwa sababu aliyefufuka ndiye ameshinda kifo na mauti. Yuko mtu ameambiwa ugonjwa huu hauna dawa, ugonjwa huu hauna tiba, na kwa sababu hiyo amejiandaa ya kwamba yeye ni mtu wa kufa, lakini neno lako linasema, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na kwa kufufuka kwako umeshinda kifo na mauti. Asubuhi ya leo, acha mtu huyu apokee tumaini jipya katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti iliyomzunguka, roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa, tunaikemea ndani ya huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo. Ewe mauti uliyetuma kutoka kuzimu, uliyekuja kwa sura ya ugonjwa, uliyekuja kwa sura ya kifo, uliyekuja kwa sura ya mauti, uliyekuja kwa sura ya uchumi, uliyekuja kwa sura ya kupanda kwa vitu na bei mbalimbali, uliyekuja kwa sura ya kukata tamaa, mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai, tunatangaza ya kwamba Kristo mfufuka aliye hai, aliyesema yote yamekwisha, ndiye ambaye tunashikamana naye, ndiye ambaye tunabeba tumaini lake, ndiye tunabeba habari njema ya kwamba kwa kufufuka kwake ameshinda yote, ameshinda vyote. Yeye ameleta matumaini mapya, yeye ameleta ushindi dhidi ya kila uharibifu wa giza, dunia na dhambi na mauti, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa sababu uliruhusu malaika kusogea kwenye lile kaburi kuliondoa jiwe, na Yesu Mnazareti mwana wako akafufuka.
Oh, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza. Lile jiwe limeondolewa.
Ni kweli Bwana, kuna mawe ambayo adui amezingira katika maisha ya watoto wako. Kuna mawe yameshika familia, kuna mawe yameshika ndoa, kuna mawe yamesimama kwenye uchumi. Ruhusu malaika wako ayaondoe hayo mawe kwenye hayo malango, aondoe hayo mawe kwenye uchumi, aondoe hayo mawe kwenye hizo familia ambazo zinautafuta uso wako. Jiwe limesimama kwenye malango, hakuna mtu anayeweza kuligusa. Lakini leo kwa kufufuka kwako Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu wako inashuka kwenye hiyo familia, na malaika anaenda kuliondoa jiwe, jiwe lilosimama katika roho ya ulevi, roho iliyosimama katika uasherati na uzinzi, roho iliyosimama katika mahangaiko, roho iliyosimama katika uharibifu wa kila namna. Mawe mengine yamesimama kwenye kazi. Baba wa mbinguni, ukiliondoa jiwe amani inarudi, ukiliondoa jiwe furaha itarudi. Ondoa mawe yaliyosimama kwenye taifa hili, ondoa mawe yaliyosimama kwa watawala, ondoa mawe yaliyosimama kwenye viti. Baba, katika jina la Yesu, usipoliondoa jiwe wana wako hawatapata amani. Usipoliondoa jiwe furaha haitapatikana. Asante kwa sababu wewe Baba ulisema na wale wanawake ambao Mungu alikuwa wakilia kwa namna ambavyo atakwenda kuliondoa jiwe. Kuna watu ambao Baba machozi yao yalikuwa hayakomi, machozi yao yalikuwa hayakomi, lakini kwa kuwa umemtuma Yesu ili afufuke, kwa kuwa umemtuma malaika kuliondoa jiwe, warudishie furaha yao tena, warudishie amani yao tena, kilio kisionekane katika maisha yao, furaha ya familia ikaonekane Bwana, furaha ya ndoa ikarudi tena, uchumi ukaimarike Bwana, katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba Baba ukisimama upande wetu, hakuna ambaye Tusogelea, maana nguvu ya ufufuko itaenda pamoja nasi katika malango malango, katika jina lako. Na ardhi zetu ambazo Bwana tumesimama na kuzaliwa kwazo, basi Mungu amani yako ikapite na nguvu ya ufufuko e Bwana ikatuhuishe upya Bwana, tukakuone kwa upya tena, tukakuangalie kwa upya tena, na ile amani ambayo Bwana tulikuwa tukiitafuta ikasimame katika familia zetu, na haki yako ikasimame katika taifa hili. Ni kwa Yesu Kristo tunayemwamini, aliyefufuka na nguvu zako tunazitegemea Baba. Neno yako Mungu isituache hata ukamilifu wa dahari.
Na sadaka hii ambayo tumeshika mikononi mwetu, shukrani ya Pasaka, shukrani ya ufufuko, malimbuko yetu kwa Bwana. Baba, tunaomba ukaipokee, na zaidi ya yote mioyo yetu ikahuishwe tena, nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo ikaambatane nasi tunapotoka kwenye ibada hii, ikavunje mapingu, ikavunje mapingu, ikavunje mapingu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kusanyiko hili lote na tuseme amen kwa Bwana. Amen.
Pokeeni baraka za Mungu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Karibuni tukamshukuru Mungu kwa sadaka shukrani ya Pasaka.